Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wewe si mwanasiasa. Wewe ni kumbe wewe ni goon. Wewe si mwanasiasa. Na mimi nataka niambie kama Rigathi Gachagua bado anatoa mwanahabari anatoa Stephen Letoo makosa, mtu wa Citizen ata anasema ati Letoo yeye alikuwa ana defend watu wa mapolisi. Niulize mtu wa habari, mtu wa habari anakavanga kitu yenye inafanyika hapo. Hawezi kama kuna, which means alikuwa na kava kitu yenye iko. Rigathi Gachagua wewe, maybe mimi nataka tu kusema for free. Maybe Rigathi Gachagua hizi vipindi anatengelezanga ndiye apate sympathy vote. Lakini hii Kenya hatuna kitu inaitwa sympathy vote. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, usipobadilisha siasa yako, my friend, Ruto atawanyorosha. Na mimi nataka niambie Kalonzo, sisi Kalonzo tunakupenda, George Natembeya tunakupenda, lakini wachana na Rigathi Gachagua. Tembeeni kivyenyu, mwachane na huyo jamaa aende kivyake. Huyu jamaa ana sera hata yoyote, ni huyu mtu ana haja na kabila zingine, ako na haja na mambo ya kupe, ako na machungu kwa sababu alimpichiwa. Kama wabunge wake wa Kikuyu waliamua kumimpeach. Sasa nikuulize swali, wewe Mjaluo ama Mluo ama Mkamba, ule mtu atakusaidia akiingia akikuwa president? Bwana, wacha niwaambie, sisi tunataka kiongozi mwenye atanyorosha inji. Hatutaki kiongozi mwenye atatetea kabila yake. Hii haiwezekani. Hata Raila Odinga wakati alikuanga hapa, hakuwa anatetea Wajaluo peke yake. Kwanza ulikuwa unapata chama ya Raila Amolo Odinga iko na Raila alikuwa anapatia kabila mingi viti kushinda Wajaluo wetu. Nikuulize, Junet ni Mjaluo, Simba Arati ni Mjaluo, Joho ni Mjaluo, Sifuna ni Mjaluo, huyu mama anaitwanga nani huyu Passaris ni Mjaluo. Bwana, watu wengi wako wenye huyu Raila Amolo amesaidia. Wacha nikuulize hapa kwa bunge, Raila alikuwa anatambua Nuru Okanga kushinda sisi, na sisi tulikuwa tunatetea Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa anaona Gachagua, ungekuwa na mtu akili ungesoma siasa ya Raila Amolo Odinga, ungekuwa position imemachua. Lakini position yako hii ya ukabila hii, my friend, sisi DCP iende ito Murang'a, Nyeri, Kiambu, lakini hapa Nairobi tukipata unaita mambo ya DCP utakimbia bila viatu, utajua kuomba ni nje, kwa sababu sisi tuwezi kubali mtu mwenye hawezi tetea. Ati sisi ni watu wa samaki, hata nyinyi ni watu wa majimaji. Wacha nitusi hata nyinyi. Hata nyinyi ni watu wa majimaji, mlikuja na majimaji. Ni watusi na waru. Hakuna venye mnaweza tusi watu wengine. Hiyo si siasa. Mimi nataka niambie wa Kenya. Mimi nataka niambie Wajaluo wetu, tukueni na amani. Tusikubali hao viongozi watufanye tupigane. Hao viongozi ni wetu wote. Raymond Omolo ni kiongozi wetu, Gladys Wanga ni wetu. Wakae mimi nataka nione kama Raymond Omolo anaweza toka nje auzione Wajaluo sera, akuwe kingpin, no problem. Kama Gladys Wanga atatoka auzie Wajaluo nini wakuwe kingpin, mimi sina shida naye. Same Babu Owino, msipige tu mdomo ni mnataka kufanya Wajaluo wapigane. Hiyo tutakubali. Tunataka viongozi mkae chini, mtuweke pale Raila alikuwa ametuweka. Asanteni.